Yes, I It's a fine morning. Hapa Amaica Media, Amaica TV, Amaica Radio, Amaica Entertainment.
Yeah, man.
Welcome our viewers mazee. Kwa story za Rootsy na Izo. Mimi ni Aizo mwenyewe na niko na
Rootsy, Rootsy, Rootsman.
Rootsman. Na mkipenda pia unaweza muita Isamba Hulu.
Yeah, man. Samba Hulu. Yeah, man.
Isamba Hulu.
Yes, I.
Hope aliona podcast ya juzi kwa explain Isamba Hulu ni nini.
Na bado inafaa tuita moja tu dig deep sana.
Yes, I.
Hata tujue hizi maplants.
Hey man.
Unajua unaweza jiita plant mtu akachoka na wewe, na si nikwambia example, kuna watu wanaitwa Rosemary. Unaona?
True.
Mbona usile wewe unajiita jina mtu asikie ama aone? Hapana. Their names, they are using them.
Their names. In fact, ni kitu fiti na name yako ya Isamba Hulu ni very unique.
Alafu unasikia homondo homondo.
Ndakhurura khumundu.
Yani jina yenye unataja kama umeshiba.
Bas. Na inaonyesha mtu wrong number.
Unajua huwezi ita yeah man, huwezi tajia jina ukiwa njaa ati Samba Hulu.
Mbaya sana.
Na uko njaa. Ndio nataka ugali, lazima nikule ugali tu mzuri. Juu when you ask me what's my name, I will use energy kuileta hiyo Samba Hulu.
E Isamba. E for energy. Alafu samba, si unajua ni kusamba.
Yes I. Ndio hiyo kusamba kwenye.
Isamba Hulu, energy samba.
Yes I. Otherwise kawiki ndako kana kamu kana kamu.
Mi niko best. Tumekakata, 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 tumebaki na day moja kesho.
Yes I, yes I.
Lakini unajua off day yako iko
Katikati ya wiki. We, sikuwa nikumbusha hivyo. Unajua unanikumbusha mimi niko hapa Sunday, niko hapa.
man. Lakini raundi hii si nikushow, nitakuja kusupport, usijali.
Kama tunapiga story kidogo. Usione niache hivyo.
Wewe mi mtu wangu ndugu
True, true, true. Jana nilikuwa na Makeo huko gold.
man. Anyway, wacha tuanze. Venye tu umesema jana bana, wananchi wa Isulu wamesema gold ni yao.
Wamesema gold ni yao.
Wamesema gold ilipatikana kwa shamba si ni yetu, ni sisi ndo tutatoa ground.
Yetu. Ya kumaini gold.
Hii story ya gava ili atio ati mnataka kuturelocate na muvune ya nani? Vijana wameleta chaos huko jana aje?
Noma sana. Nasikia ambako wanahabari walitoka hii kitu.
Sasa si unajua mnaenda kama jeshi. Kila mtu nilisikia wengine walipatikana kwa miwa, sijui kama kamera zilipatikana though.
Kuma kamera zili lost. Right.
Jana niliona kwa mtandao jamaa mwingine amepigwa panga kwa kichwa. Si mwanahabari Don Villager. Amepigwa panga kwa kichwa.
Na sasa ngoja nikuulize, why should the villager be fighting the other villager na wanasema hii gold ni yao? Ama
Sasa mimi what I know na what transpires mostly huwa zina transpire when it comes to natural resources zikipatikana hivi. Ni kuna wenye wanakuanga wana support zile policies, kwa sababu unaona kama kitu kama gold hii ikishapatikana Roots ama any natural resource, government inakujanga kuweka policy ya kuna percentage fulani community get, ama inaekanga ile policy ama rule on ama laws on how hiyo resource itakuwa shared, revenue ya hiyo resource itakuwa shared, unaona.
Yes, I. Today shughuli itafanya, yeah. Itakuwa shared, yeah.
So for this instant ndo villagers wa attack other villagers. I think those villagers wenye wanakuwa attacked ni wale wenye wana support gava ile policy, kwa sababu unaona kwa hapa Isulu policy ya gava ni tuhamisha wase,
Wako. Yes, I.
unaona
Na sasa wakikuhamisha na kupeleka wapi?
man. Alafu unajua wewe umegrow ukijua goro ndo the most precious mineral.
Ama hata pia climate, juu climate na weather unapata umegrow mali cool and calm kama Isulu. Isulu unajua iko Kakamega County, na Kakamega County tunajua ni place cool and calm. Hata weather yenyewe, climate yenyewe inakuwaga na tufavor sana. Tuko na plenty rainfall. Unaelewa vitu kama hizo.
Yeah, true that.
Unaweza kuwa shamba yangu haina hata hiyo goro, nikiachwa hata nikichimba stargate, lakini kwa neighbor imejaa. Umeona? Na lazima sasa pia mimi ni move. Sasa mimi na move, si ati hata na uchungu ya kwamba nawacha gold pale. Na move napelekwa hata pengine huko Mandera, huko ndio serikali imepata shamba. Napelekwa Lodwar, ndio pale serikali iko shamba. Hebu angalia sasa climate ya pale inaenda kuni.
Unajua drastic though sidhani kama wanaweza hamishwa hiyo distance ya tuseme northeastern, lakini hata still wakikutoa mahali kama mtaani si ni Mumias, wakikutoa Mumias wakupeleke mahali kama Navakholo, Hata iko tu within Kakamega, lakini unajua hiyo ni changes zingine bigi sana.
Navakholo. Yes, Yes, ni kubwa sana.
Cause na wakolo huko hivyo maybe hakunanga lami. Wewe umezoea mums, lami inapitia iko kwa mlango, mtu wangu. Unaanza kupanda milima ukishuka ndio access barabara upanda milima kama tano.
Yama. Tano. Na sasa ndio kawoka nuke jana. Kalinuka, yani ilianzaje?
Wewe ilinuka kwa sababu gava ilitaka kuna kampuni fulani inaitwa Shanta Gold.
Shanta Gold, naikumbuka.
So umesikia? So hii Shanta Gold au ndo amekuwa wanarun Artisanal. Artisanal ni hii yenye watu
Iko pale River Yala ni Siuhu.
hii the entire area ya Ikolomani tu na part of Shinyalu.
Ni
Wale wase artisanal ni hawa wenye wanatumia yani vitu tu za kawaida kumine hiyo gold.
Okay, nimekupata.
So after imemainiwa, tulikuwa unasikia ati hao watu wenye wana mine kuna brokers wenye wanauza. So hao brokers ni hiki na Shanta Gold. Hao wanangoja after hao miners wameingia huko ndani wametoa. Sometimes hao hiyo Shanta Gold will provide hao miners with hizi vitu za kawaida kawaida za kuwasaidia kuteremka huko chini kama kamba, matochi za kunini.
Wanauza.
Sometimes nilikuwa nasikia mercury, juu mercury ndo anatumia kuosha hizo manini.
Wanakuosha.
So hii Shanta Gold imekuwa kwa hiyo area for quite some times when it comes to hiyo stone na gold.
Yeah, man.
So after juzi wamediscover hiyo deposit big ya gold, Shanta wametaka wa have a bigger stake kwa the entire process ya the entire nini, hiyo fortune ya gold.
Kwa hiyo
So I think pia walienda chini ya maji wakaanza kudiscuss hii story ya tuchuje ma villagers, sisi to come over, to take over, tuanze kumine hii kitu, then percentage fulani itaenda
Kwa gava.
kwa gava. Kwa hao community wenye tumewachuja, then gava ipate percentage fulani, una get?
Sasa hii percentage wana juu si ni kitu inamainiwa for how many years?
Hiyo inakaa kweli. Si ukumbuke hiyo last time tugeni ilikuwa bilioni ngapi? 600 something 30. Hiyo haiwezi kaa sana. 630 billion worth of gold.
Inaweza chukua 3 to 2 years to 10 years.
Maybe 10, maybe 10 ama waki moderate maybe 15 years, lakini sidhani kama inaweza pita.
So na 15 years. Sasa hii ndo wananipatia yearly ama
Sasa I think hapo ndo unajua ukipata mavijana ama mavillagers wanaleta ngori kama venye the way ama vijana wa Isulu jana walikuwa wanaleta, ni kwa sababu maybe hiyo discussion yao na stakeholders, Shanta Gold, gava, nini, haikukuwa ile open whereby vijana wanaambiwa ni aje mtakuwa mnalipa yearly ama itakuwa lump sum, kwa sababu kuna mtu anaweza amua tu, ni aje, so acha tuwajenge tu 20M 20M kama mmesepa kabisa, hiyo story tumalize, usirudi hapa kudai tena anything, whether utapata gold kwa shake yako ama z, we chukua kama 10M wewe sepa.
Shanta Gold. Fruitful. Hiyo story ama tapata. Ishi.
So utapata hata maybe gava kuambia, maybe iliwaambia tu, ni aje kwa ile deposit utapata hapa ya gold, nyinyi mtapata hata percentage fulani, na mostly utapata ma villagers wanapata the smaller percentage.
Hiyo ni kawaida.
Then we Roots umegrow up ukijua ni aje gold hata hivi tu
Ni precious.
ni do mbaya.
Yes, I.
Then mtu anakuambia kwa hii shake yako utakuwa unapata kama thao kama mbao, kwani so obvious taruka.
Au utaruka hiyo.
Obvious idea itakuwa ni hai, nyinyi mniache tu mimi ni mine hii gold nipeleke kwa kampuni mwenyewe, kave inafanya miwa ama mahindi, una get?
Yes, I.
Ndio kwa maana vijana waleta ngori huku na wakafeel ni kama so the watu wenye waliumia sana kwa hiyo incident ni wanahabari, sisi,
Na sasa acha nikuulize kwanza. Ilikuwa ni forum imeitwa. Ndio wanahabari, ilikuwa ni public participation.
public participation sasa.
Hii ndio ilikuwa ya kwanza.
Hapana.
Tangu hiyo deposit.
Tangu hiyo deposit wa get, I think ni ya pili ama ni ya kwanza though. Kuna yenye ilifaa ifanyike lakini ku happen tena.
Sasa tuchukulie ni ya kwanza.
Tu assume ni ya kwanza.
Na already tumeona mapanga, watu wanakatwa, the villagers fighting.
Man.
Unaona kuna chance za wase kutoka kwa hizi mashamba kweli?
Ndio nakwambia ni kwa sababu ukiona ma villagers wanaleta ngori hivyo ni kwa sababu maybe hiyo discussion haikuwa fruitful, ile design yenye vijana hawakujua wanasimamia wapi ama ma villagers hawakujua wanasimamia wapi.
Ama kunaweza kuwa na political interest.
Tena kuna political interest tena, hiyo sasa ndo the biggest.
Unapata? Utapata politicians already, cause unakumbuka, sijui kwa podcast gani nilikuwa nakwambia au politicians, kwa sababu information ya hizi deposit na hizi natural resources huwaendea hao first. So hao badala ya kuweka interest ya country mbele, huwa wanaweka their interest first. So utapata wakati wali realize kuna gold deposit iko Lomani, wale local politician walijua first, so wakaenda wakaanza kubuy stakes in ama mashake huko hivyo, unapata?
Yes, sir. Yes, sir.
So when it comes to hii discussion, so utapata wakati maybe wanaongelea maybe percentage ama cut ya kutoka kwa yenye itakuwa inatoka kwa hii gold, maybe hao wanatetea side fulani yenye inazuia mavillagers, then mavillagers wanaleta disruption, ama hata mavillagers waleti ngori, politicians hao wanatafuta vijana, wanapei vijana goons, vijana wa disrupt.
Noma. Noma. Kasa ndio magoons. Sasa gava inasema ni magoons.
Unajua hizi gava, unajua pia gava yetu, so unakumbuka hii.
Na kama ni magoons, then goons wanatokea wapi juu? Unajua ingekuwa kama ile maandamano ya nchi, unasema magoons wamekaa mkuluti.
Alafu unajua kitu ngori ni watu 10, ni watu watatu walishutiwa, manne kwa hiyo incident, wakadai si ati haikuwa jokes.
Kwa hiyo incident. Yeah, juu niliona mpaka kachuo kaliteketea
Paka I think kuna karaima kalichomwa, imagine.
karaimo hivi.
So tuko naingia mwezi wa January in kitu 3 weeks, watu yote enda wapi chuo?
Yes, I. Man, hata ndo wengine umeshoot babao, umeshoot mama yao, maybe umekata budao panga kwa kichwa, na hii ni festival time.
Imagine. Man, sometimes
Mbona gava isikuwe tuna mpangilio poa? Au ndio hata kuwa na simamizi forum, wanajua already hii ni gold na wameona imefanya nini Burkina Faso, imefanya nini Sierra Leone. Tumeona Kenya imekuwa ikifanya. Si gold pekee, hata hii ni tizo minerals. Tunaona, tunajua venye imekuwa ikifanya. Na mbona gava waachilie tu na vile si wana sini wajanja, si wangekamina design poa ya kutu protect.
sasa hapo ndo I think mavile interest ni kibao, ROOTSY.
Yeah, juu gava iko na interest yake pale.
Gava iko na interest, private companies iko na.
Wako na interest.
Sasa ngori ingine ni hii, hata nakumbuka hiyo, mi nitasema tu, nakumbuka tuli have that issue pia na Mumias, unakumbuka?
Mumias Sugar.
Na Kabras West Kenya. Yaani kwa sababu hawa ni stakeholders wenye they are competing, one of them mwenye akona kakitu fit anachukua do, anaenda na analipa local politicians. Local politicians wanaanza kulean on one side. So utapata hata maybe ni hiyo incident, utapata hizi companies hizi zinataka kumine huko zimelipa tu local politician, wame influence vijana, vijana wanakata watu.
Vijana. Ati hawa watu watoke hapa ndio mwingine akuja apate hiyo chance.
Ehe,
Hiyo story ya sugar nimesikia kuna mwenye alipewa milioni kadhaa kutoka side fulani na akaleta frasha huko na piga watu huko, yani kila saa nabonga wasanii wabaya ili huyu msee aende chini.
bas, ehe, bas. True. Na hata ikuwa ati mtu mmoja, hiyo iliguza wase kibao sana, local politician wengi sana.
Ya, na kwani hawa wasee ni nini wanafikiria? Huwa watujali?
Interest, mtu wangu, interest. Sasa unaona kwa citizen wa kawaida, ROOTSY, akisikia deposit ya gold iko hivyo catch, atajua ni aje Kenya tumepona.
Yeah man, hata cha
Cause kwa mind yake atajua gava itaweka system fiti na itahakikisha hii gold inasaidia Wakenya.
alafu pia mi ni kwa kete gava imekuwa ikiona huku nje country zingine venye wamesuffer.
Bas.
Sasa yao vile imepatikana hivi, wanakuja na measures zile ziko accurate ya kwamba tutafanya hivi check, huoni, for example, ingekuwa ni gold kibao ama inaweza get out of hand, then kukuwe na marebels Isulu.
Of course. Wacha nikwambie, when it comes to natural resources, wewe si umeona nini? Mafuta. Especially Africa. Nchi gani Africa yenye na mine mafuta haina fracas?
Iko haina, hakuna tu hata ambako karibu Lake Chad.
Internal fracas. Bas. Una get? Iko. Na msipo, especially kwa sababu unaona problem na Africa ni political interest zina supersede the interest ya country. Yaani politician wanaweka interest zao mbele mpaka inakuwa tricky sana kutumia natural resources kuokolea.
Alafu
Ona kama Nigeria. Nigeria iko na mafuta kibao sana.
Lakini Nigeria mafuta yao haijawahi wasaidia. Yaani bei ya mafuta ya Nigeria ni kama Kenya, na Kenya hatuna mafuta.
What do you mean? Na vile
Buda, enda angalie.
nilikuwa na cheki ni state gani Nigeria iko rich? Ni Lagos.
Wako na state ingine ile yenye mabazenga wanaishingi huko.
Ni Lagos wanasemekana ni one of the richest.
Wako na island fulani sijui inaitwa nini ya mabazenga mbaya.
Na bado unaniambia tu huku chini separation.
Mtu wangu. Eri Kenya.
Juu ni true, kama ingekuwa kweli mafuta inawasaidia, wa Nigeria wamejaa Kenya hivi.
Exactly. Well, unajua sisi Kenya ndo tunanga haja ya kwenda nchi zingine.
Yama, lakini Kenya wamejaa Dubai.
Ah, Dubs ndio wera. Na ni juu hapa Afrika. Yaani naongelea Afrika.
Afrika.
Kenya ndo one of the countries yenye haitamani kwenda nchi nyingine Africa, within Africa. Kwenda majuu kila mtu anatamani majuu.
Yeah.
Unapata? Lakini Kenya hii ni rare sana upate hata DOP huyu anatamani kwenda hata Uganda.
Uganda na Uganda iko tu nafari.
Atakuuliza Uganda naenda kudu ama Tanzania.
Kwanza wanadharau Uganda, wanadharau.
Hata Nigeria yenyewe mimi sijaisikia tu msee akisema bana by then natamani kwenda Nigeria. Lakini wa Nigeria wanatamani, enda YouTube uangalie venye wanatamani kama huko.
Tamani. Oh, Kenya huu. Yeah.
Kwanza wanasifungu Kenya. So na huko for them kitu yenye mharibia mafuta sana ni political influence na interest.
Ndio imezaa Boko Haram.
Sasa huko exactly hiyo ndio nilitaka kuja. Unajua for Kenya ukiangalia kwa umbali unaweza kuona Kenya iko na ngori kubwa sana. Lakini sasa chukua Kenya contrast na hizi nchi zingine kama South Africa, hata cha Sudan, Sudan hata economically haiko.
Sudan,
South Africa, Nigeria na nchi gani ingine, hata cha na Ghana, Ghana ndogo.
Nigeria. Okay, South Africa na Nigeria.
Hizo mbili tu na Nigeria zilinganisha, ndo utajua man, tuko in a very better position.
Yeah. True.
Kwa sababu ukiangalia the way corruption imekula Nigeria, Nigeria hawezi make any policy ya kusaidia nini wa chini. Wachana Kenya si tunalia huko hata terrorism iko bana, wachana huko Kenya tunalianga terrorism juu ina happeningi once once. Huko ni almost unasikia ho mnaamka asubuhi 150 students walikidnapiwa
Waliteka mademu sijui 200.
200. Imagine 200, kwani unaweka kwa basi ngapi?
Alafu kitu nishangaza ati terrorists wanasema ati mfungue wetu 10 ndio sisi tuachilie.
Yaani wameanza ile negotiation kama yenye Niger na nini Israel na Gaza, mnaachilia prisoners wetu, si tunaachilia wenu.
Wenyu.
Mpaka juzi US hata ilitaka kubomb nini Nigeria kwa sababu ya hiyo story. So msipoweka zile policies fiti wakati mnaangukiwa natural resources, kwa sababu na unajua Nigeria imekuwa under coup. Nigeria ime have ile credible election juzi juzi tu after Obasanjo. Tunakumbuka Olusegun Obasanjo, huyu best ya nani ya nini hayati Raila.
Basi
Juu yake yeye pia alichukua coup through coup. Cause yeye pia alikuwa military leader. Unajua watu wanadhani Obasanjo alichukua nini? Alipigiwa kura. Hakupigiwa kura, alichukua through military coup. Unapata?
Yes sir.
So Nigeria after wamesha discover to oil hawajai kuwa politically stable.
Stable.
Na still saa hii au politician wenyewe wana influencingi, yani wamevula mpaka bana mafuta iko inamaliza hiyo country kuliko venye hata Sudan. Angalia hata Southern Sudan, wacha Sudan,
Unajua kwa image haionekani ya kwamba Nigeria inakuwa inakulwa na ndani.
enda ndani.
Ndio utajua kwamba hii kitu iko spoiled.
Exactly.
Juu mimi nikamkujiuliza why are they marching other country? Nigeria utampata all over the world.
Kwa sababu anasaka kwa buda.
Kuna mpaka time like 20 Nigerians wako stranded in Spain, walikuwa wameenda kucheza mpira. More than 30 wako stranded kule France, walikuwa wamepelekwa mpira. Unaget?
Ni kwa sababu country yao bana, na wako na nacho au wako na two biggest resources,
Oila.
human resource. Au watu wako kibao, wako almost 350 million.
We.
Nigeria wako kibao na nika country almost ni almost kama Kenya ama ni kubwa wa Kenya kidogo, si vile, lakini wako kibao, kumaanisha wangetumia resources zao za human resources na oil vizuri kama venye China walitumia their human resource kujiinua.
Hata si bigi vile.
Nigeria wange, ndio kwa maana Nigeria kuna time fulani walikuwa hao ndo the powerful Africa, lakini siku hizi wamefall, hata Kenya ni kama tuko juu yao. So Kenya pia hapa hivi the way tu unasema hivyo hapo Isulu utaanza kuona militia zinaanza kukama up, Gangs.
Usula. Juu watu wanataka ku protect nini zao.
Watu wataanza kutake over, watataka kutaanza kutake over. Utaanza kupata companies zina operate kwa ground hapo ziko na nini? Ziko na gangs.
Magani.
Gava pia inaanza pia kuanza kunini kuleta influence hapo, polisi wanajaa hapo nini nini. Unapata pia villagers kwa sababu hawataki, unashtukia sasa hata gold yenyewe hata itolewi chini.
Yeah.
Inakuwa ni place yenye mahame. Kwa sababu ni wars daily. Mahali kama Sudan huko ni mahali yenye unaweza sema unaenda kunini kutoa mafuta. Na ni pale unatolea mafuta gani inashutiwa hapo kando, bunduki inashutiwa.
Hawezi. Ati mtu anasalamia mwingine na pap pap.
Tata.
Ni noma sana.
Buda hawezi kuwa na happiness ya kunini.
Hata nilikuwa naona best yangu alikuwa ametembea huko, then ananionyesha mahali wameenda kukula. Mazee wasa wanaingia na magani kukula, yani unashangaa, hii tena ni wasa wamekuja kukula.
Buda. Wewe imagine uko unararua kuku yako, Musa anaingia na machine gun na anaweka table.
Aje.
Utapata appetite. Sitaisha usepe.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi isha. Na hiyo ndio life tunaona tunaweza kama kuishi huku Isulu.
Bas.
Na tutafanyaje?
Na ngori ya huku kitu yenye mimi hata Roots niko na uoga nayo, tutaanza ile unaonanga ile gorilla.
Guerrilla warfare.
Gorilla. Watu wanaingia Kakamega Forest mchana chua hawaoni, usiku wanakuja wana terrorize mtaa, unasikia wamechinja watu 150.
Wametokelezea. Wanachoma choma manyumba.
Itaanza tu hivyo kwa sababu unajua hii ni war ya resources ziko kwa ground.
Na hiyo hatufai kufikia hiyo place ama hiyo state.
Policy ya government wangu.
Juu na gava pia ifai kuwa inanyamaza kama already mnaona watu wameanza kukatana mapanga at early stage. Umeona mtu anaanza kupigwa marungu.
Wa stamp authority kabla mambo yakuwe mbaya.
Juu ikikuwa mbaya, mimi nikwambie kweli, Kakamega County ikiharibika ni sawa na Nairobi ikiharibika.
Si ni true?
Yeah, man.
Hii ndo inaitwanga Seat of Western.
Yes sir, yes sir.
Ni hii.
Alafu kumbuka pia Kakamega, ama sema Western Province ina supply food product mingi kutoka yani kuweka hizi town zetu kubwa kubwa.
True.
So in case kanaweza nuka, ndo nakwambia ku attack Kakamega County ni sawa ku attack Nairobi. I mean Nairobi uki attack kuingia Kenya ni ngumu.
Tricky sana.
Ukisha attack Nairobi, unless you use Mombasa na Kisumu kuingia
Sasa unajua lazima uingie Nairobi ndo wakureroute Kisumu ama Mombasa.
ndo kuja unacheki. So pia in case kanuke Kakamega, juu Isulu ni Kakamega. Hata by the way hapa na Isulu ni kama get.
Yes, ni karibu tu.
So in case kunuke, naona pia hiyo food hazitatoka kienda kwa hizi nchi kaunti zingine, na hapo pia itakuwa ni watu wanazidi kusuffer.
Hizi kaunti zingine. True. Kwanza miwa na ni unajua kwanza nini Kakamega ndio iko na kampuni za miwa kubwa kubwa za kusiaga nini sukari.
Manduma, ngwashe. Yeah man. Yes sir. Yes sir. Hata sasa kuja farm product kama nduma, muhogo, cassava, 90% inatoka Western.
Yeah. True that.
Hata zenye zinajaza pale Marikiti, enda Muthurwa, utapata ni kutoka Western ndio zinajaza pale. So in case ambao kitu mimi sipendi ifanyike, hao vijana wa Isulu waanze kuvaa mrondo kwa mgongo na kuanza kwenda usiku, mchana kwa msituni na kurudia usiku, haitakuwa poa.
Man, mchuma.
Na sasa hii ndio time gava iko kwa place inaweza weka security measures vizuri ya kutukinga in case of kuna mind kama hiyo. Juu already kuna mind kama hiyo. Kama mimi na wewe tunaweza fikiria mbinu tunaweza fanya kuistop.
Of course.
Kuna mwenye anafikiria
Kwani Ruto wanadhani happen? Northeastern nini no, huko inaitwa aje Turkana huko nini na happen kwani?
Turkana, Turkana, Turkana
Si vijana ni mamilisha huko. Na hakuna natural resources, kitu wenye wanapigania ni maji na nini na pasture.
na pasture
Lakini terrorism inaendelea huko mtu wangu.
ni hali ya juu.
Unapata kijana mdogo ako na bunde G3.
Wanauziwa mpaka marisasi na nini gorogoro. So, na unapata ya kwamba wakikuja kuwa raid wamejihami, wako na everything na ni wase kama 10 watawashoot vibaya sana.
Mbaya sana. Wanakuja kuterrorize village mzima. We imagine hiyo kitu ina happen. Unajua anything ita happen Isulu.
Mahali ya kwanza kuaffectiwa ni itao.
Ni Itao. Na kila saa sisi huambia tunakuja kutoka katikati mwa mji wa Kakamega. Yani we are in the middle of it.
Yeah.
Na ndio kwa sababu lazima pia sisi tukue wa kwanza kwanza kuleta hiyo alama, pana tutaki war.
Yeah.
Na gava ama hata ma stakeholders ambao mnataka hii gold, to think of, tuko kwa era of information and technology. People are well informed na kuna hizi teknolojia ambazo zimetujia ambao mnaweza chimba magold zenyu bila war.
True that, true that, true that.
Okay, yani kanajaribu tuko 2025.
Man.
Mnaweza chimba hizi vitu zenyu bila war. Na nilikuwa naambiwa kwamba already kuna time vifaa zilipatikana huku chini, hizi za Ikolomani tu, ambazo zilitumika ku harvest gold kitambo.
Zile magreda, zile matrakta begebege.
Kitambo sana, si za juzi. Yaani already huku chini
Kumaanisha kuna watu before walikuwa na mine your gold.
before. Sisi hizi ni deposit. Deposit inamaanisha mabakshish.
Yeah.
Hizi ni mabakshish. Na why is it that is called Ikolomani gold mining?
Yeah.
Unaona? Mluya na kusema gold mining akasema Ikolomani.
Kolomani.
Unaget? Sasa mbona hizo time nyingine watu wajapikana, si kupikana ni kupigana. Mbona wajapigana wakakatana mapanga? Hii time yetu nyosoni wajanja, watu wako na ma iPhones, watu wako na manini, tunapigana.
Influence na interest.
Yeah man.
Interest, siku hizi interest zetu hatuleti zile peaceful interest, tunaleta zile interest za kuuana. Mpaka siku hizi hata umeona juzi Malava watu wameuana juu ya by election.
Man, alafu tena mnasimama na mna congratulate huyo mwenye amewin.
Tena mnaambia Mungu asante huyu ndo ulichagua.
Ati asante Mungu Why?
Na kuna watu wamedai kwa ground.
Why do you joke? Okay, sitasema why do you joke with God sababu I know you have your God.
Shit.
That's why unasema Mungu wako alimsaidia. Lakini mimi najua kama ni yule mwenye mu praise, yeye husaidia mtu mwenye ako on the right side. Unaona? Si fiti tunacheki mpaka politician ametumia goons kuterrorize mwenzake mpaka ashinde ule mwenzake, alafu unasimama na guards za kusema ati nani amepita, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Bana. Ati Mwenyezi Mungu man, hiyo ni bana.
Hata mapasta pia nyuma tuangusha. Mnapata pia unaenda kwa hiyo welcoming party huyu jamaa, wewe ndio unaenda kuomba huko.
By the way, Rootsy, kuna kitu ya maana umeongelea kabla tu end hii ni juu naona DOP ametu inafaa tafute time ya kuongelea mapasta pia wenye wameingia kwa siasa.
Ameanza hivi. True, true.
Wanapoteza wananchi.
True. Na unajua si wenye mapasta wote 99.99%, yani 0.1% naongelelea ni rare kupatikana.
Most of them siku hizi.
Sunday inaisha kama jamaa ameongelea kuhusu Ruto, Gachagua. Yani kama si wa Ruto ni wa Gachagua, kama si one term ni wa two term.
Yeah.
Na wenye wana term kama sisi mapasta zetu wako wapi?
Yeah, au ndo kuita politician kuwaombea alafu waende wakate watu kesho.
Kwa kanisa.
Man.
Cheki, mimi haizi niita kwa kanisa niongelesha wasee, ama hata nihudhurie, wacha kuongelesha, kuhudhuria, sababu ataniambia uko na dread, wewe ni sijui unafanya wewe unasikizaga reggae, alafu kwa reggae naonaga wakichoma vitu fulani, unaona get washirika watahepa.
Ataanza kuchambua. Bas.
Lakini mbunge fulani mwenye
Ya akikuja kwanza ameiba do hiyo do yenyewe anakuja anatoa hapo bana, sifa zenye atamwagiwa.
kwanza anaamka anasema Bwana asifiwe. Unajua mimi nilikuwa nikienda kanisa, nimelelewa ndani ya kanisa.
Kila mtu man.
Wewe nani amekuuliza? Nani amekuambia tuletee huyu jamaa hapa?
Hiyo ni story yenye tutaipiga full wale mapasta, kwa sababu influence wenye waliweka na bado wanazidi kuharibu society na hawaja realize.
Yeah man. Yes sir.
Inafaa pia tuwaguze kidogo, au sio?
Yeah man, yeah man. True, true.
But big ni wakaaji wetu wa Isulu, Kakamega County, Vanaveru. Kakamega ni yetu.
Yes sir.
Hii resources ni zetu mazee, zimekuwepo na still zitakuwepo.
Zimekuwepo. Zitakuwepo. Yes sir.
Tuzitumie fiti, to maintain peace. Ule jirani yako ni ndugu yako. Kabla hiyo gold ipatikane, huyo jirani alikuwa rafiki, mlikuwa mnaongea.
Kwana yeah man.
So gold haiwezi patikana sasa akakuwa adui. Political influence, stakeholder interest zisiingize mpaka ukaanza kuchukia neighbor yako.
Man.
Na kwa stakeholders, hii resources ziko kwa mashamba ya wakaaji wa hizo maeneo. Muhakikishe zinawasaidia, ziwatoe kutoka kwa mahali yenye wako tu kiwango ingine ya kimaisha. Maisha sahii Kenya ni ngumu, na kitu kama ikipatikana wahakikishe nasaidia Wakenya. Ya mwisho, gava Hakikisheni wakaaji wa huko, between wakaaji hiyo natural resources imepatikana na stakeholders, kuna harmony na hiyo resources inatolewa bila kumwaga damu, kwa sababu hatutaki kuonanga damu inamwagwa kila time.
Alafu kwa vitu ndogo ndogo kama gold.
Vitu tena vitu yenye si ati ilipatikana kwa hewa, ilipatikana kwa shamba ya mtu.
Kwa shamba.
Gava, your mandate ni kuprotect life, kuprotect property na kuhakikisha wananchi wanakuwa prosperous. Hiyo ndo mandate yenu na muhakikishe hivyo. Otherwise, to our viewers, tunashukuru you have been our loyal loyal friend and family kwa keep it Stories za Roots na Izo always. So we want to thank you, we want to thank everyone mwenye who watch Stories za Roots na Izo. Tafadhali keep it locked, endeleeni ku keep it story na Roots na Izo, na tutaendelea kuwapatia our daily dose.
Yeah, man.
And also pia msisahau ku keep it Amaica Media.
Yes, I.
Roots hiyo pia ambia watu kitu kabla tufunge.
Mimi pia nikuambia tu, unajua umesema everything hapa bro.
Almost karibu nimalize. Guza kitu. Semako moja mbili.
Ama nitume salamu.
Ama unaweza tuma pia salamu ndugu.
Wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu wote ambao wananitazama na watu wa Isulu bado pinda kuja kwenye peace, love and unity. Watu wa Waluhya kula bandu ba mirembe. Mirembe idumu. Na get tujue tu vile tuna deal na gava nao ma stakeholder. Sisi wenyewe hata tukidiffer hapa kwa ground tusipigane mapanga. Wale wenye wanakuja hao gava na ma stakeholder hao ndio tu deal nao, lakini sisi kwa ground let's maintain peace, love and unity. Till then, adios.
Adios.